Pate picha.
Okay.
Mwimbaji na mtayarishaji wa muziki Plus 255 akuitwa Bongo Alpha ameeleza tofauti ya kumwomba Mwenyezi Mungu na ile ya kusadiki ndumba kwa wanamuziki katika harakati za kusogea mjini kwa maana ya kutoboa kupitia muziki.
Oh yeah. Ah, okay, mwanetu Bonga Alpha producer ambaye pia ana muziki mzuri sana mwanetu. Ukisikiliza ngoma zake sometimes wanamtaja kwamba huwa anajipendelea sana beat, lakini uwezo wa kuimba anao mkubwa sana.
Bonga Alpha ana uwezo, Bonga Alpha ana uwezo mkubwa sana.
Yes, anao uwezo mkubwa sana. Yes, hebu tumsikilize mwanetu.
Mimi siamini katika hayo bro. Ninaamini muomba Mungu ndo anayefikaga kwa haraka sana kuliko hata mshirikina. Si unanielewa? Cause hata huyo mshirikina mwenyewe anamtegemea Mungu. Kwa hiyo yani ukimwomba Mungu na ukifocus na kufanya kazi kwa speed kwenye focus yako unafika bro. Amini.
Okay. Kwa hiyo hata mshirikina naye anamwomba Mwenyezi Mungu ampe mafanikio zaidi na zaidi, afanikiwe kwenye jambo fulani, ampe afya njema, lakini vile vile ampe nguvu, kwa mujibu wa Bonga,
Yeah. Imani bwana, imani bwana ni kitu cha ajabu sana wakati mwingine.
au sio? Imani.
Imani ni kitu cha ajabu sana, lakini of course mafanikio humpata kila mtu anayeyataka.
Aha. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kupambana. Ah, yeah.
Usidanganyike, cha muhimu ni kufunguka akili yako bwana.
Jidhatiti fresh, weka mipango yako sawa sawia.
Amesema unapotaka kufika unafika.
Yes, lakini asilimia kubwa sana jamii ya watu wengi sana tumekuwa tukimuhusisha Mwenyezi Mungu kutupa mafanikio zaidi na zaidi.
Yes of course.
Wapo ambao wanajibiwa kwa wakati na wapo ambao wanapewa msoto fulani, lakini wanaweza kufikia mafanikio ambayo wameomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo hapo.
Yes of course. Yeah, sure, yeah, sure.
Yeah.
Yeah, ni kweli bwana. Nataka nikukutanisha na mwanamuziki Linex Mjeda.
Linux Sunday.
Bwana amewashushia sana lawama mashabiki kuendekeza kufuatilia maisha binafsi ya wasanii kuliko ngoma wanazoziachia.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinawapa mwanya zaidi wanamuziki kuendekeza skendo na kiki ili kuzungumzwa zaidi pindi wanapoachia kazi zao.
Oh yeah. Oh. Oh yeah. Oh yeah.
Wasiendekeze skendo.
Anayo hoja au tumsikilize zaidi? Tuone hoja yake iko katika mlengo gani.
Matatizo ni mengi kwa sababu cha kwanza ni kwamba washabiki wetu sasa hivi wanakea sana kuhusiana na matukio yetu au maisha yetu ya kawaida kuliko muziki. Wakati cha kwanza ilibidi muziki ndio upewe nafasi, then vitu vingine vifuate. Lakini sasa hizi matukio yamekuwa na nafasi kubwa kuliko muziki. That's a very very big problem. Ni tatizo kubwa sana ambalo inabidi lisiwe. Sio tatizo la mashabiki tu, hata sisi wasanii pia tumetengeneza mazingira ya kuweka sana matukio yetu sana, kutaka yawe, yani yaende sana, amini yani yawe wazi sana, yajulikane sana kuliko muziki. Kwa hiyo muziki inabidi upewe nafasi yake, matukio au maisha yetu ya kawaida yawe na nafasi yake. Tena nafasi ya maisha ya kawaida inabidi iwe ndogo sana kuliko muziki. Yani muziki inabidi iwe na nafasi kubwa kuliko matukio au maisha ambayo tunaishi, ambao watu wengi wamekuwa wakipenda kufuatilia kwamba Linex anamdate nani, anakaa nyumba ya design gani, anaendesha gari gani, ana nini, ana nini. Muziki kwanza, hivyo vitu vingine ni vitu vya baadaye. Yeah, ni tatizo kubwa sana kwenye muziki wa wasanii.
Kwenye moja kati ya interview ambayo nilishawahi kuifanya na Lady Jaydee mwaka 2016 2017, yes, alisema kwamba anachopenda zaidi urafiki wake yeye pamoja na mashabiki uwe kuhusiana na sanaa zaidi kuliko maisha yake binafsi, kwamba anamdeti nani, ameachana na nani, anaishi vipi, anaishi vile na vitu kama hivyo hapo.
Yes, of course.
Ndicho ambacho pia Linex Sunday Mjeda amekizungumzia kwamba ni vyema mashabiki wakajikita zaidi kwenye swala zima la mziki kuliko kutaka kujua Linex anadeti na nani na nani na nani. Of course, mashabiki kwa asilimia kubwa kibongobongo wanapenda sana kusikia umbea, au sio? Na hicho ndicho kimewafanya sometimes wasanii wetu kuamua kuishi katika mrengo wa kick stunts pamoja na skendo ili kujiweka karibu na mashabiki wao ili wawazingatie zaidi.
Na kwa sababu ndio kitu anachotaka kukisikia. Yes, of course. Na ni mara kadhaa pia Linex Mjeda amekuwa akiwapondea sana wasanii ambao wamekuwa wakipiga kelele nyingi kuliko kufanya kazi zaidi.
Aha, na vitu kama hivyo. Yeah. Yes, of course.
Ya kwamba acha sanaa ipige kelele kuliko maneno yako.
Anakwambia kuna msanii na mwanamuziki. Kuna msanii ukimsikiliza unaweza tamani kumchapa makofi nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini all in all kwamba issue za kick, issue za stunts, issue za maskendo na nini ni ulimwenguni kote kwenye sanaa ya muziki, lakini inategemeana kibongobongo zinafanyika kwa njia gani na maeneo mengine Hizo issues zinafanyika kwa mrengo gani?
Yes, of course. Utofauti ni mkubwa sana na unajielezea.
Yeah. Okay.
Of course, yani hii kitu imekuwa mpaka wasanii sasa wamekuwa wakiongea. Linex mimi nimemsikia mara kadhaa akisema hii kitu imeshakuwa kirusi.
Oh yeah.
Watu wanaishi kwa kutegemea kiki na vitu kama hivyo, wanasahau kufanya kazi. Cha muhimu ni kuendelea kufanya kazi.
Master J. Master J alishawahi kuzungumza pia kitu kama hicho hapo. Ukimuuliza Master J nini ambacho kinakukera kwenye sanaa ya sasa, anakuambia kiki. AY.
Kelele ni nyingi.
AY pia naye alishawahi zungumza kitu kama hicho hapo kwamba da, aise kelele zimekuwa nyingi, kiki zimekuwa nyingi sana.
Kelele ni nyingi, watu wamesahau kufanya kazi, wanapiga tu kelele.
Wafanye tu mziki.
Mziki unaongea.
Noma sana.
Mziki unaongea bwana.
Mziki unaongea, mziki una nafasi kubwa sana ya kuzungumza kuliko matukio ambayo utafanya leo alafu kesho wana wakakusahau kabisa na vitu kama hivyo hapo.
Yes of course, ni bora tu kuendelea kufanya kazi.
Yes, noma sana. Hebu msikilize kwanza Master J, tujikumbushe kidogo kuhusiana na hizi kiki kiki, alafu pia nitakusikilizisha sauti nyingine, kwa nini hataki mtoto wake yeyote yule ajikite kwenye masuala ya mziki, ikiwemo mtoto wake wa mwisho ambaye amezaa na mwanamuziki ambaye anaitwa Sha na vitu kama hivyo hapo, au sio?
Yes of course.
Huyu hapo Master J,
Wapambane turudi kwenye kufanya mziki, na wao wana changamoto kubwa, naomba niseme ukweli. Kipindi chetu sisi tulikuwa tuna deal na radio na TV, kwa hiyo unatoa wimbo, unatoa video. Wenzetu wana another media ambayo sisi ilikuwa ipo kipindi kile, social media. Kwa hiyo wao wanafanya kazi kwa ajili ya radio, TV na vile vile lazima wazingatie social media. Sasa social media haitaki tu mziki, inataka kiki. Issue imekuja kutokana na social media. Social media ukiwapelekea tu wimbo au video, it's boring. Umenielewa? Lakini ukitengeneza na kakiki basi huku na huku unafanya vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe naelewa kwamba wamebanwa, kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajajua je, tunafanyaje ili tuweze kusonga mbele na tuweze kufanya vizuri kwenye radio, TV na social media. Lakini sasa hivi wameona kwamba okay, kiki ndio inafanya kazi, kwa hiyo twende na hii hapa. Kwa hiyo wajitahidi, wenzetu mbona wanafanya? Sio hata sio Ulaya, mbona wenzetu tuangalie tu, tusiende mbali, tuseme basi South Africa na Nigeria. Sasa hivi mziki wa South Africa unapigwa kwenye madisco yani na hakika kuliko hata wa kwetu. Sasa walifanyaje mpaka mziki wao umetoka huku mpaka huku? Kwani walifanya kiki? Hawakufanya kiki. Basi ndio hicho nasema wafanye research. Je, wenzetu wanafanya nini mpaka walifanya nini mpaka wakafanikiwa? Ni
au sio? Bana, kwamba kuna namna ambavyo inatakiwa tufanye namna ambavyo tunaweza kuiendesha game, kwa sababu sasa hivi unajua, ukizungumzia njia pekee ambayo wanamuziki wengi wanaitegemea ni hizo kiki, scandal, stunts na vitu kama hivyo hapo.
Kiki mpaka mlengo unapotea bwana, mlengo unapotea kabisa.
Da, noma kabisa. Yeah.
Bwana Cheche, hivi ndivyo tumepigia mstari katika The Splash ya Ebony FM siku ya leo. Nyuma hichi kipaza ni waziri wa burudani nikiwa na Mr President.
Oh yeah. Okay. Noma sana. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM kama kawa, sio? Au sio? Bana, Jumatatu nayo ni siku bana, au sio?
Bwana, mambo si mengi.
Waziri wa burudani kabisa.
Mi nafikiri tu niwatakie watu weekend njema bwana.
Ai bana.
Tukutane wiki ijayo.
Imekaa sheshele kinoma noma, tuko nasi hapa.
Ebony FM, hisi tofauti.